Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Katika mwendelezo wa ziara ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa katika jimbo hilo, moja ya miradi aliyotembelea ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ya Lubonde ambao hadi kukamilika kwake unatarajia kutumia kiasi cha shilingi milioni 600. Mradi huo utakapokamilika utasaidia kukuza kiwango cha elimu kwa watoto wa kata hiyo, kwa kuwa kwa sasa baadhi yao wamekuwa wakishindwa kuendelea na masomo kutokana na kushindwa kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 15, kama anavyoeleza hapa diwani wa kata hiyo pamoja na wananchi.
Aha. Kwa shule hii kwanza tunaishukuru serikali. Tunashukuru serikali kwa sababu kwanza kwa kufikiria kuileta shule hii kata ya Lubonde. Faida kubwa ambayo tutaipata kwenye shule hii ni kwamba watoto wetu walikuwa wanasoma mbali sana, kilomita 15 kutoka hapa. Lakini kwa sasa hivi watoto watasoma hapa hapa, kwa watasoma karibu, hivyo elimu itaboreka zaidi.
Shule nimepokea vizuri, kwanza kwa kumshukuru mbunge wetu na kazi aliyofanya mpaka tupate huu mradi kufika leo hii. Maana sisi hapa tulikuwa tunahangaika sana watoto kuwapeleka shuleni Ulaya, lakini tunamshukuru mbunge wetu na diwani wetu kazi kwa kazi walioifanya. Hii shule ikishajengwa watoto watapata shida, lakini saa hizi shida changamoto wanazo Ulaya kule, watoto wanafunzi wengine wanashinda njiani kwa sababu ni parefu mno, wanashinda njiani hawasomi vizuri shuleni.
Sasa hivi tunajua kwamba kwa kweli watasoma jirani. Tuna vitoto, tuna watoto wetu, tuna wajukuu, lakini tunajua kwamba watasoma tu jirani hapa. Tunawashukuru sana, na juzi nimemsikia sana kwenye taarifa ya habari kwenye kule alipokuwa bungeni. Ninamsifu sana, tena nilipiga na makofi kwamba lo, kumbe nilichagua chombo.
Katika ziara hiyo mbunge huyo ameongozana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na hii ndiyo kauli yao baada ya kupita na kukagua ujenzi huo.
Serikali ingetuacha sisi tuchange wenyewe tupate milioni 600 jumlisha na zile nguvu zetu nyingine, tungetumia miaka mingi sana, hata 15 kumaliza hizi shule. Natarajia kwamba hapa watakuja kusoma watoto wa Ludewa yote hii, lakini kipaumbele cha kwanza ni kata ya Lubonde, sababu kila sehemu, kila kata kuna shule. Watoto wetu walikuwa wanasafiri kwenda mbali, wakienda kule wanatozwa michango mikubwa, lakini sasa hii shule tumejenga wenyewe, na sasa hizi sera ya Chama cha Mapinduzi, elimu bure. Kwa hiyo itakuwa na manufaa makubwa na kumpunguzia gharama za maisha mzazi anayetoka kanda ya kata hii ya Lubonde. Kimsingi nia yangu ya kuja hapa kabla mradi haujakamilika, na kata hii nimekuja hapa mara mbili. Nilikuja mara ya kwanza kuangalia ardhi kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wowote. Sasa mimi taaluma yangu ni mwanasheria na nilikuwa afisa ardhi muda mrefu. Kwa tulifanyia mkutano hapa, sikuona mwananchi anayelalamika kwamba wamenidhulumu au nini. Kwa nilijiridhisha tokea mwanzo kwamba hakuna mgogoro. Na ya pili nikamwelekeza mkurugenzi ateue mhandisi mmoja awe anashinda hapa. Na Ludewa hatukuwa na engineer wa ujenzi, walikuwa tu wale matechnician. Mimi nilikwenda kipindi kile kwa Ummy Mwalimu nikaomba mhandisi tukaletewa. Nilikwenda serikalini nikaomba engineer. Tumeletewa engineer tena mwanamke. Full engineer. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo sasa hivi tuna engineer, mwaka jana tulipewa. Kwa hiyo Ludewa tuna mhandisi ambaye ana wajibu wa kusimamia kazi hii.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha hapa milioni 600. Fedha zimeletwa ni nyingi, Mheshimiwa diwani upo, viongozi wa serikali ya kijiji wapo, viongozi wa serikali ya kata na nyinyi wana CCM na wananchi kiujumla. Hizi fedha zimekuja. Unajua ukipata mradi, kupata fedha ni jambo moja, lakini kuzitumia fedha zile vizuri ili mradi uweze kutoa matokeo ndio jambo la pili na ndio jambo la msingi. Kwa sababu tukikaa tu hapa tunafurahia zile fedha zimekuja, tunajitoa nguvu kazi, kukaanza kutokea ubadhirifu, sijui wizi, nondo zinapotea, mara vitu hivyo. Sasa ndio jukumu lenu. Serikali yenyewe ilishafanya jukumu la kuleta hizo fedha na nyinyi wananchi mmejitoa kwa ajili ya nguvu kazi, lakini sasa viongozi wa serikali wa hapa, kwa maana serikali ya kijiji na kata, wanahakikisha wanasimamia zile fedha zisipotee, ili kusudi shule hii iweze kukamilika, wanafunzi waanze kuanza kupata masomo hapa.
Huu ni mradi mkubwa sana ambao unafanyika hapa Lubonde.
Miradi katika miradi michache inayofanyika Tanzania na Ludewa imo, lakini Lubonde ndio tunaopata. Tunakushukuru sana. Tunashukuru sana serikali kwa kuamua kutusaidia watu wa Lubonde tupate shule yenye thamani kubwa ya milioni 600 kwa gharama zote, na wananchi wachangie nguvu kazi kidogo sana. Ni jambo la pekee sana. Mama Samia anafanya kazi kubwa na tunamshukuru sana, tunaendelea kumwombea.